Yes, e bwana Kilwa Finest Gharib Mzinga once again. Yes, nilikwambia tumerudi na tutakuwa na consistency ya kufanya vipindi mbalimbali, episode mbalimbali, na kubwa zaidi ni kipindi hiki cha usajili. Hiki kina story nyingi, kuna nyota wengi wana shifti kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na sasa hivi kuna deal ambayo kwa mujibu wa vyanzo vyangu hii deal tayari imeshakamilika, lakini taarifa rasmi huwa inatolewa na klabu yenyewe. Ukiwa na klabu haijatangaza taarifa rasmi, huenda vitu vikabadilika, na ni kitu ambacho nakisisitiza tangu dirisha la usajili lilivyopita, kwa maana kwamba deals zipo zinafanyika na zinakufa. Wakati mwingine mchezaji bado hajatambulishwa, hiyo deal inakuwa imekufa. Vitu vya namna hiyo vinatokea. Kuna scenario tulisha kuiona hata hapa Tanzania, scenario ya Lameck Elias Lawi, huyo beki wa Azam, wakati upo Coastal Union, Simba hadi walimtangaza kwamba ni mchezaji wao, lakini hakucheza Simba na wala hakuenda Simba. Kwa hiyo usajili una vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi sipendi sana kuthibitisha, of course taarifa ambazo nazo tayari ameshamwaga wino ni mchezaji wa Simba, lakini sitaki kuthibitisha 100% kwamba atacheza Simba. No, tunasubiri muda utakavyoamua, tutaona official statement wanaitoa wenyewe Simba. Sasa kwa wakati huu hapa tunakwenda kumwangalia Keletso Makgalwa. Yes, huyu ni mchezaji kutoka Afrika Kusini. Taarifa zinasema kwamba tayari ameshamwaga wino ndani ya wekundu wa Msimbazi, na hapa mahususi ya session hii ni kwenda kumwangalia huyu ni mchezaji wa namna gani, alafu wewe utapima kama anatosha huyu kuwepo ndani ya Simba au vipi, lakini nafasi yake unaiona vipi? Awali ya yote, Simba miongoni mwa eneo ambalo wana nyota wengi hatari na ni bora kwelikweli ni pembeni kwenye ma wings au lugha nyingine tuseme viungo washambuliaji wanaotoka pembeni. Hawa mawinga wao wengi ni wazuri, the like of Anicet Oura ni mzuri, kuna Libasse Gueye, Clatous Chota Chama naye anatokea pembeni, wanaye Elie Mpanzu anatokea pembeni. Kwa hiyo hapo nimetaja mawinga wanne ambao ni bora ndani ya kikosi cha Simba. Wapo wengine ambao sijawataja, nadhani tunafahamu kina Ladack Chasambi, lakini hawa ambao nimewataja hapo quality yao ni kubwa sana. Sasa binafsi sikufikiria sana kama Simba labda wangeweza kuongeza mtu kwenye maeneo ya pembeni kwa maana ya hizo wingers, kwa sababu licha ya taarifa ya hii ambayo tunaizungumza, kuna winga mwingine pia anahusishwa na Simba, tutakuja kumwangalia huyo, but huyu Makgalwa tayari inaelezwa kwamba ameshasaini ndani ya Simba. Sasa Keletso Makgalwa ni nani na imekuwaje mpaka anakuja kujoin ndani ya Simba? Huyu ni nyota wa kimataifa kutoka Afrika Kusini. Unajua kocha huyu Steve Barker anafanya kazi kwa asilimia kubwa na watu ambao wanawafahamu au watu ambao amekaa nao kwa karibu. Kuna ile kumfahamu lakini hujakaa naye kwa karibu. Sasa ligi ya Afrika Kusini ndo amefundisha, hajawahi kutoka nje ya Afrika Kusini licha kwamba yeye mwenyewe alizaliwa Lesotho, lakini hajawahi kutoka nje ya Afrika Kusini kufundisha mpira. Kwa hiyo anaifahamu ligi ya Afrika Kusini, anazifahamu qualities ambazo ziko ndani ya Afrika Kusini. Huyu amecheza klabu mbalimbali, tutaenda kumwangalia, lakini yeye huyu Steve Barker anamfahamu kwa kumuona. Keletso Makgalwa, jina lake linaandikwa Mark Gwala, Mark Gwala, lakini ni Makgalwa. Yes, ndio ile ile ya Evidence Makgopa ni Mahopa. Yes, so hiyo ni native speakers wenyewe wanavyoita. Kwa hiyo huyu Keletso Makgalwa yeye ni kiungo wa ushambuliaji anayetokea pembeni, ni winga anayetokea upande wa kushoto. Matumizi yake makubwa zaidi ni right foot, mguu wa kulia. Winga huyu safari yake ya kandanda ilianzia pale Tshwane, Pretoria, Afrika Kusini, kwenye academy ya Mamelodi Sundowns ndiko ambako alitokea. Ni graduate huyu, aligraduate academy ile au alihitimu academy ile msimu 2015 16, 2015 16, 16 17 akapandishwa juu kwa maana ya senior team ya Mamelodi Sundowns. Hapo tayari Mamelodi na ubingwa wa Champions League wa Shabemba, kwa hiyo ile medali huyu haimuhusu, lakini tayari alishapanda juu, amepandishwa juu msimu uliofuata. So baada ya kupandishwa juu alipewa nafasi ya kucheza na coach Pitso Mosimane, lakini ilikuwa haitoshi Kwa sababu ya umri wake na graduates pale ni wengi, na Mamelodi Sundowns wanafahamu, tunafahamu quality yake ni kubwa sana kuweza kumake pale, kucheza pale, ikalazimika atolewe kimikopo kwenda klabu mbalimbali, akaenda Maritzburg United, akaenda klabu nyingi za pale pale Afrika Kusini. Kwa hiyo alikuwa anaenda anarudi nyumbani, anamtoa tena kwa mkopo hivyo. Nafasi yake ilikuwa ngumu ndani ya Mamelodi, lakini maeneo mengine alikuwa anafanya vizuri, anarudi, anamuongezea mkataba, anatolewa tena kwa mkopo. Kwa hiyo maisha yake yalikuwa hivyo mpaka baadaye mkataba wake ulipoisha, maisha yakaendelea, and finally last season alikuwa Sekhukhune United, one of the best team kwenye msimu uliopita pale Afrika Kusini, miongoni mwa timu ambazo zimeperform sana, Mamelodi Sundowns, of course Orlando ndo mabingwa, Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs, Sekhukhune United, Amazulu, Golden Arrows ni timu ambazo zimefanya vizuri sana ndani ya ligi ya Afrika Kusini. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa Sekhukhune United na performance ilikuwa nzuri sana Sekhukhune kwenye ligi ya Afrika Kusini, lakini yeye alikuwa na mchango mkubwa kikosini kwa sababu alikuwa kwenye kikosi cha kwanza kinachoanza cha Sekhukhune United from wide, akitokea pembeni. Umri ni miaka 29. Steve Barker ameona huyu ana kila sababu ya kuja kumwongezea nguvu ndani ya kikosi cha Simba kwa sababu anamfahamu, anatokea Afrika Kusini, lakini pia aina yake ya uchezaji, playing style ya Makgalwa ni nyota ambaye ana skills kubwa sana, IQ yake ni kubwa sana kwenye uwezo wa kuchezea mpira, ile tunasema individual tactical. Yeye kama yeye skills zake ni kubwa, technique ni kubwa, tactical eyes ni kubwa. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuchukua mpira akawapunguza mabeki, yaani aina yake ya uchezaji inafanana na Libasse Gueye, na hili ni eneo ambalo nitakuja kulizungumzia. Unavyomwona Libasse Gueye anacheza, look likes inafanana fanana na uchezaji wa huyu bwana, nishati ya kutosha, uwezo wa kupunguza walinzi kutani ile Libasse Gueye anatumia mguu wa kushoto, anatokea upande wa kulia. Lengo lake ni nini? Sio apige cross, kwa sababu kama anatumia mguu wa kulia, anatumia mguu wa kushoto afu anatokea upande wa kulia, manake nafasi ya kupiga cross ni ndogo. Kwa hiyo huyu manake ana cut in, anatumia guu la kushoto, ana cut in upande wa ndani, alafu ana curve kama anataka kufunga goli. Mara nyingi magoli yake atakuwa ya kucurve, na ndicho ambacho kinatokea kama kitu ambacho anakifanya Lamine Yamal. Tunafahamu Lamine Yamal, hata Lionel Messi akitokea upande wa pembeni, unamwona anasogea, anataka ku turn left side, alafu a curve kwa guu la kushoto. Ndo Libasse Gueye, aina hiyo za wachezaji ambao wanazunguka na mipira kutokea upande wa kulia kwenda upande wa kushoto na kucurve. Lakini huyu sasa yeye anatokea upande wa kulia kwa maana ya anatokea upande wa kushoto. Lamine huyu nani, Libasse Gueye nimesema anatokea upande wa kulia, anatumia guu la kushoto. Huyu sasa anatokea upande wa kushoto, anatumia guu la kulia. Maana yake usitarajie kupata cross kutoka kwa huyu bwana. Tarajia huyu bwana atakuwa na cut in, anaingia ndani alafu ana curve. Kwa hiyo hiyo ni aina yake ya uchezaji. Sasa ukiangalia nyota hawa wawili wanakwenda kukutana ndani ya Simba, kama itakuwa regular starter, yani ataingia kikosini au ata click, basi itakuwa na faida kubwa sana. Nasema hivyo kwa sababu wapo nyota wengi tu wazuri ambao wameshasajiliwa katika klabu mbalimbali na mambo hayakuwa hivyo, kwa maana ya walishindwa kukliki kwenye hivyo vikosi husika ambavyo wamekwenda. Lakini kwa huyu, kwa faida ya guu lake la kulia, kama ata click na huku Libasse Gueye anatokea upande wa kulia, upande wa kushoto anatokea huyu bwana, e bwana, Simba anakwenda kutengeneza kitu kimoja hatari sana, wanakwenda kutengeneza bomu moja hatari sana. Libasse Gueye performance nzuri, goals involvement za kuridhisha ndani ya season yake ya kwanza. Just imagine second season mambo yatakuwa vipi? Tunatarajia asilimia kubwa hawa ma professional players season ya kwanza inakuwa kama ni season ya down, season inayokuja wana add bars. Kwa hiyo tutarajie Libasse Gueye kumuona akiwa ameboreka zaidi, yani kiwango kimekuwa kikubwa zaidi, na kama upande huu wa kushoto na wenyewe utakuwa the same kama ilivyo kwa Libasse Gueye, oh, Simba wanakwenda kutengeneza safu ya viungo wa ushambuliaji kutokea pembeni wenye IQ kubwa, wenye uwezo mkubwa kweli kweli wa kushambulia lango, na itakuwa faida sana kwa Steve Barker ambaye anaamini katika matumizi ya hao mawinga. So huyo ndo Keletso Makgalwa, tumwangalie hapa ingawaje kwa ufupi, lakini lengo ni sikuchoshe.
Tumepata nafasi ya kumwangalia hapo, na wewe una nafasi ya kuingia YouTube ukaenda kuangalia video zake na ukaona juu ya daraja lake la ubora, alafu ukatuandikia katika comment section hapo kwa unavyomuona, age yake, aina yake ya uchezaji, wachezaji waliopo Simba, unamwona anaingia kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja au bado anahitaji maboresho zaidi? Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu ndani ya Simba Chama anatokea pembeni, Libasse Gueye anatokea pembeni, Mpanzu analazimika kutoka pembeni, anaingia kati, anakwenda kucheza kama false number 9. Kwa nini? Kwa sababu Chama inabidi umaccommodate uwanjani, inabidi uaccommodate Libasse Gueye uwanjani. Sometimes unamhitaji Anicet Oura uwanjani. Huyu Keletso Makgalwa ana kazi ya kufanya ndani ya Simba. Yaani Simba hii ina qualities nyingi, ina ubora mkubwa, ana kazi ya kuifanya. Ni mchezaji mzuri bila kumvunjia heshima, ana daraja la juu, lakini kwa kikosi kilichopo kuna kitu anatakiwa kukiongeza zaidi ili aweze kumshawishi mwalimu Steve Barker kuweza kumtumia kwenye kikosi. Kusajiliwa na kocha jambo moja, lakini kutumika jambo la pili. Kwa hiyo yeye ana kazi ya kuifanya kuhakikisha anapata nafasi kwenye kikosi cha Simba. So hilo ndo kubwa zaidi. Uwe na nafasi ya kutuambia pia kupitia comment section hapo kama anatosha au la. Weka comment yako hapo bila kusahau kusubscribe MZINGA Sports.